Kwa majina anaitwa Ramazani, ni meneja hapa Olympic Nyegezi.
Bwana meneja, siku ya leo kituo cha Olympic hapa Nyegezi ndio kinatoa huduma ya mafuta kwa baadhi ya watumiaji wa vyombo vya usafiri. Pengine huduma hii kwa siku ya leo imebadilika vipi kutokana na ratiba za siku zote za kawaida?
Kiukweli tunaweza tukasema kuna mabadiliko kwa sababu tunaona hata sisi kuna jamu, hatujajua sasa. Unajua kuna utaratibu wa kupandisha bei, bei zinapanda au zinashuka kila mwanzoni mwa mwezi, siku za Jumatano waga kuna mabadiliko ya bei. Sasa sina uhakika sana kwamba ni shida gani imeweza kutokea mpaka vituo vingine labda havina mafuta.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi haijajulikana sababu hasa ni nini kwa vituo vingine kukosa mafuta.
Kiukweli sijajua ni kwa nini vituo vingine havina mafuta. Yawezekana labda huko wanakochukulia hayapo, kama hivyo, au ni namna wenyewe wanavyojipanga kwa ajili ya, kwa sababu si unajua lazima utoe oda, labda kama wameshindwa kutoa oda kwa wakati, labda wakawa wameishiwa, hatuwezi kujua. Pia changamoto ni kama watu wanakuja kwa wingi, kwa hiyo ile kuhudumia inakuta kuna jamjamu kidogo, kwa sababu kama hivyo.
Wewe kama manager sasa leo umeweza vipi kuhakikisha kwamba watu wote, kila mtu anayefika hapa anapata huduma stahiki kabisa na anaondoka akiwa ameridhika?
Kiukweli sisi kama Olympic tulishajipanga. Sera yetu ni mteja akija ahudumiwe na aondoke, na ndicho tunachokifanya mpaka saa hizi. Kila mteja anayekuja hapa anapata huduma na kuondoka.
Rai yako ni nini sasa kwa wafanyabiashara wenzenu wengine ambao wanatoa huduma pia za mafuta, lakini pia kwa mamlaka husika ambazo zinahusika na usimamizi wa utoaji wa huduma za mafuta pamoja na serikali kiujumla, una kipi cha kuambia?
Kwa wafanyakazi wenzetu wa vituo, wafanyabiashara, kiukweli hii ni changamoto kibiashara, sio nzuri, kwa sababu hao watu wateja walishazoea vituo hapa. Tuna ma GBP, tuna vituo vingi vingi ambavyo vinatuzunguka, walishazoea kupata huduma. Kwa hiyo kwa mtazamo wa wateja wao wanaona kama mwisho wa mwezi wakati bei zinabadilika, labda sisi wafanyabiashara kwa kukosa huduma kwenye kituo fulani, inawezekana wanahisi kwamba labda wafanyabiashara wanawafanyia ujanja, labda kwamba bei ipande, wanasubiri bei ipande ndio wawauzie. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni changamoto pia. Serikali jaribu kuangalia, kwa sababu sheri kama sheri inatakiwa huduma ipatikane, ndio leseni inavyosema, inatakiwa mafuta yawepo. Kwa hiyo inapotokea hali kama hii, wajaribu kuweka mkazo. Mkazo ni kwamba wapite hata kwenye vituo, yawezekana wana mafuta vituo vingine lakini wanashindwa kuuza, wapite waangalie. Kuna kamati za ulinzi na usalama za wilaya, mkoa, wapite kwenye kila kituo waangalie kama watu wana mafuta afu wanayabania kuyauza, wawachukulie hatua, kwa sababu hii ni changamoto kiusalama, inakuwa sio nzuri, kwa sababu sheri moja ndio inatoa huduma, labda kampuni moja ndio inatoa huduma wakati kampuni ziko nyingi. Hiyo kiusalama inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo serikali ijaribu kuweka mkazo kwa wafanyabiashara wa mafuta, hasa kupitia kamati ya ulinzi ya usalama wa wilaya. Nadhani Nyamagana kuna kamati ya ulinzi, kuna watu ambao wanaweza wakafuatilia, unaona.
Sawa sawa, pengine kwa mtu anayekutazama hana matumaini ya kupata mafuta, wewe kama meneja wa Olympic Nyegezi unamwashua vipi au unamhakikisha vipi huduma hii ataendelea kuipata kwa siku zijazo au imekaa vipi pia?
Yaani Olympic tuna Olympic Usagara mafuta yapo, Olympic Buhongwa mafuta yapo, Olympic Nyegezi mafuta yapo, Ghana mafuta yapo, Mabatini mafuta yapo, Igoma mafuta yapo, Olympic Pasiansi mafuta yapo. Namhakikishia mteja vituo vyote hivyo nilivyovitaja vya Olympic huduma ipo na inaendelea kupatikana. Kwa hiyo popote pale mteja alipo atapata huduma kwenye vituo vya Olympic.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.